Niseme tu kwamba siku zijazo tutachanganywa na michezo tofauti, iwe kwamba ni iwe ni kipindi ambacho anaweza kaingia mwanamichezo yote aliyefanya vizuri wakati wake akicheza mchezo wake huo. Na leo hii Jumapili ya Mei 6, studio naye gwiji wa soka wa Tanzania, kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu za Simba, Yanga, Shinyanga, Shooting, Biashara ya Shinyanga, Malindi ya Zanzibar, wakati fulani alikwenda Ujerumani na Twiga ya Kinondoni, bila shaka ulicheza Mtibwa pia ulicheza.
Yeah.
Edibilly Jonas Lunyamila. Lunyamila, karibu Azam Sports 2.
Asante sana.
Lunyamila, wewe ni kati ya wachezaji wenye majina makubwa sana katika soka ya Tanzania ambao tuseme ni nyota imeng'ara vizuri. Kuna watu wengine majina yao yanatajwa sana kwamba hata vizazi ambavyo havikuwahi hata kukuona vimeendelea kukutaja. Mtoto wa leo Lunyamila ni mchezaji ambaye generation ya sasa hata ya sisi waandishi wa habari, vijana wadogo wenye umri kati ya miaka 22 na 25 ambao kwa hakika hawajakuona kabisa kucheza, lakini wanakuzungumza kana kwamba walikukuona. Hiyo ni bahati pia na ni baraka za Mwenyezi Mungu tuseme, kwa sababu wewe ni nyota.
Asante, nashukuru sana.
Karibu Azam Sports 2 kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Na nianze kwa kukupa pole. Siku za karibuni iliripotiwa ulilazwa hospitali, ulikuwa unaumwa.
Nimesha recover, kwa hiyo niko vizuri.
Sasa hivi uko sawa sawa.
Yeah.
Alhamdulillah, huo ndio utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa sasa Edibilly Lunyamila anapatikana wapi baada ya kuacha mpira kwa muda mrefu uliopita?
Mi ni mkazi wa Mbezi Luis, Mbezi ya Kimara, kwa hiyo ndio makazi yangu pale.
Sawa sawa.
Yeah.
Edibilly, kama tulivyozungumza kwamba umeacha mpira muda kidogo, mara ya mwisho umecheza mpira wa ushindani ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 2005 wakati nilikuwa namalizia Mtibwa.
2005. Aha, 2005 kwa Mtibwa Sugar. Na leo ni 2018. Takriban miaka mingapi? 12, 13. Ni muda mrefu sana. 2005 kwa vijana wengi wengi wanasikia sikia Lunyamila kwa sababu vyombo vya habari vimeendelea kukuenzi, kukuelezea ni namna gani ulikuwa unafanya wakati wako, namna gani ulikuwa mchezaji bora na wa kipekee. Na hii si Tanzania tu, hata nchi jirani wanasema Edibilly Lunyamila ni kati ya wachezaji bora kutokea kwenye soka ya Afrika Mashariki na Kati. Masikitiko tulionao, haukucheza mpira wa kulipwa huko nje. Tunaamini ungefanya vizuri. Ingekuwa vema sasa ukutukumbushe historia yako japo kwa muktasari tu, ulipotokea hadi ulipomalizia.
Historia yangu fupi, mimi ni mtoto wa mzee Jonas Lunyamila, mwenyeji wa Kigoma, lakini makuzi yangu yote yalikuwa nimekulia Shinyanga. Kwa hiyo asilimia kubwa maisha yangu yote nimekulia Usukumani. Kwa hiyo hata watu wengi baada ya kucheza mpira ndio wakajua kwamba mimi ni mtu wa Kigoma, lakini mimi ni mtu wa Kigoma, mwenyeji wa kijiji moja inaitwa Mkabogo pale ndio nilianza shule. Baada hapo nikawa nimehamia Shinyanga, nikaendelea na masomo mpaka sekondari katika shule ya Buhangija. Baada hapo ndio nikaanza career yangu sasa ya mpira. Unajua zamani kulikuwa na mashindano ya UMISETA, Mshumta. Kwa hiyo asilimia kubwa watu tumetokea huko kuliko sasa, kwa sababu mashindano haya yalifutwa. Kwa hiyo asilimia kubwa kwenye career yangu ambayo tumecheza nao akina kama akina Salva, Salvatore Edward, ile milambo nzima ile ilikuwa inatisha, kina Idi Moshi, wote wametoka kwenye mambo ya shule. Kwa hiyo asilimia kubwa tulibukia huko, ndio maana mpaka tukaweza kupata majina mpaka hivi tulivyo.
Sawa. Baada ya kuibuka katika michezo ya shule za sekondari UMISETA, hatimaye jina lako likaanza kusikika katika ligi daraja la kwanza Tanzania bara wakati huo, na sasa ni ligi kuu, ukiwa na Biashara ya Shinyanga.
Yeah.
Ulifikaje pale Biashara ya Shinyanga?
Biashara kwa sababu zamani kwanza nilitokea kwenye timu moja ilikuwa inaitwa NMC kipindi kile, shirika la usafirishaji Tanzania.
NMC.
Walikuwa na zamani mashirika yalikuwa yana host team. Kwa hiyo baada ya kucheza daraja la tatu pale, na zamani daraja la tatu ilikuwa sio mchezo. Kwa hiyo Biashara kaniona pale, kwa nicheza msimu mmoja. Kwa hiyo Biashara kama wamenichukua kwa mwaka 92 wakati ndo niko form 4. Baada hapo nikajiunga na Biashara.
Biashara nimecheza mwaka mmoja tu. Mwaka mmoja baada hapo ndo nikajiunga na Yanga. Ndio kama nakumbuka ile
Lakini kuna namna ili kuingiza Yanga. Kuna kitu ulikifanya katika mechi dhidi ya Yanga ndio kikakuingiza Yanga. Vema utukumbushe Edibilly.
ni umahiri tu, umahiri kwa sababu unajua zamani mpaka usajiliwe Simba na Yanga hizi lazima wasumbue kwanza. Kwa sababu kama nakumbuka kipindi kile akina Ken ndio walikuwa mabeki, Ken Mkapa na Mwakalebela. Kwa hiyo mimi nilimsumbua sana Levi Mwakalebela sana mechi zote hapa Dar es Salaam na Shinyanga. Kwa hiyo wachezaji wenyewe kabla hata viongozi kunifuatilia, wachezaji wenyewe wakasema bwana yule mtoto anaweza kutusaidia yule. Kwa hiyo asilimia kubwa kuja Yanga ilikuwa hivyo kwamba wachezaji wenyewe walinikubali, kaambia viongozi ndio wakanifuata kipindi kile Gulamali yupo. Kwa hiyo ilikuwa sio kazi nyepesi.
Na wakati unakuja hapa Yanga hata Simba walikutaka na timu nyingine na Pamba walikutaka pia. Lakini ilikuwaje ukaamua kwenda Yanga?
Sasa unajua kipindi kile unajua nilikuwa bado niko mdogo. Sasa Simba nao walikuja kipindi kile Jabiri Shika Mkono kama namkumbuka, alikuwa mtu wa karibu sana na Azim. Kwa hiyo kumbuka siku ambayo nakuja huku national team, kwa sababu national team mwaka huu ndo nilichaguliwa. Tukawa tumepanda ndege moja kutoka Mwadui, kipindi kile biashara Shinyanga tulikuwa tunatumia ndege ya Mwadui. Kwa hiyo tukawa tumekuja naye mpaka Dar es Salaam. Kwanza sema kwamba nipeleke kwa Azim, lakini kwa sababu nilikuwa nimeshaongea na watu wa Yanga. Basi fika airport kumkuta Gulamali na Majidi, wewe unamjua Majidi.
Majidi.
Majidi. Kwa hiyo wakanichukua kwenye gari yao, basi nikaenda kumalizana nao.
Na wakati huo unafika airport huko na Jabiri shika mkono anakushawishi twende Simba. Yeye baada ya kufika pale uwanja wa ndege wa Dar es Salaam na kuwaona Gulamali na Majidi, ilikuwaje?
Kwa sababu alikuwa na usafiri na alikuwa kama tukishatoka airport ndio atafuta usafiri, si kama nimepanda nani gari ya kina Majidi na Gulamali, basi nikaondoka. Kwa hiyo tukamwacha pale pale. Kwa hiyo ndo kitu kilichofanyika siku hiyo.
Ukaingia Yanga na mguu mzuri mwaka 1993 uling'ara sana kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati. Kule Uganda mkachukua kombe. Kumbuka moja kati ya matukio ambayo Waganda hawatakusahau namna walivyomsumbua nahodha wa zamani wa The Cranes Paul Hasule.
Yeah.
Ni kweli wakati tunasikiza mpira kwenye radio huku, ni kweli Paul Hasule aliomba kutoka baada ya kumpiga chenga?
Kwa kweli unajua tungekuwa na kumbukumbu, unajua kipindi kile mambo ya dikto yalikuwa sio mazuri. Lakini kama mandhari tungekuwa zile kumbukumbu mtu anakuwekea, basi ingekuwa ni jambo zuri sana.
Jambo zuri,
Lakini bahati mbaya kwamba kipindi kile tunacheza hizi nani teknolojia zilikuwa bado hazijaingia vizuri.
bado hazijakuwa za kiwango cha juu.
Lakini niseme tu kwamba kwa kumbukumbu kwa kweli ni wasumbua. Japokuwa Yanga tulienda katika mazingira magumu,
Nakumbuka.
mazingira magumu sana. Na nikienda huko unakuta mfano hata sasa hivi Yanga nao wanapita kwenye mambo magumu. Na tuseme nikupe historia kidogo. Yanga na kawaida kwamba tunaposhiriki mashindano mpaka timu ifanikiwe kwenye makundi huwa inapitia katika mambo magumu sana. Kwa sababu nakumbuka hata 98 mke mwenyekiti alikuwa Ngozoma Matunda.
98 pia marehemu.
Yeah. Yaani tulipita katika magumu kama haya.
Lakini angalau magumu ya wakati ule na watu walikuwepo. Magumu ya wakati huu ukiangalia watu wengi majeruhi.
Sasa wakati no, sawa wachezaji walikuwepo, lakini kwenye financial sasa, kwa sababu mnaona kipindi kile, unajua kawaida ya Yanga migogoro hii zamani, sasa hamna migogoro na najua mimi kipindi kile kwa Yanga, kwa sababu mpaka mnatekwa mnafanya nini. Kwa hiyo Yanga huwa katika inapoenda kwenye mafanikio huwa inapitia magumu sana. Kwa sababu nikutajia hata hiyo 98 tumeingia kwenye makundi, ilikuwa ni shida tu.
Mara timu imetekwa uwanja wa Taifa B, mara hivi hivi.
Imetekwa mara hivi, unaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa vinaikumba Yanga. Hata 93 wenyewe timu ilikuwa haina nauli kwenda Kampala. Ikabidi timu itoke hapa kwenda Geita. Wakati sisi tulikuwa national team akina mimi, Saidi Mwamba, Rifat Saidi, Ule Martin. Kwa Kwa tupitia Mwanza.
Kabunda akakataa kwenda, marehemu Salum Kabunda.
Kabunda akakataa, marehemu akakataa kwenda. Kwa hiyo baada ya kwenda Geita kupata pata hela ndio tukaenda na meli ile MV Bukoba.
Sasa Geita mlienda kufanya nini mpaka mmesema kupata pata hela? Mlienda kufanya
Nauli, nauli siku zile.
nini? Sasa Geita mlienda kufanya, mlipataje hiyo nauli?
Yani Yanga ambao walikuwa wameanza mazoezi huku, ilibidi waende mpaka Geita ili waweze kupata nauli ya kwenda Kampala.
Kwa nani nauli kule? Mlipata kwa njia gani?
Sikwenda kucheza.
Mechi za kirafiki, mechi za kuganga ganga.
Kirafiki. Kwa hiyo baada hapo si wengine wakatupitia Mwanza, na si asilimia kubwa kama watu wa sita tulikuwa tuko Mwanza. Kwa ndio hapo safari yetu ya kwenda Uganda ikaanzia Mwanza. Kwa hiyo Bukoba ile.
Kwa meli gani? Ilikuwa ya mizigo kweli?
Mizigo ile. Kwa hiyo ndio maana nakwambia Yanga huwa inatupiga magumu.
Meli ya mizigo, abiria wanakaeje kwenye meli ya mizigo?
Ni mizigo, lakini kuna sehemu nyingine watu wanakuwa wanakaa. Sio? Kwa hiyo angalia tulivyoenda mpaka Kampala, tumeenda katika mazingira magumu, lakini tulirudi na kombe, tukarudi na ndege. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa vina Yanga ni vitu vya kawaida. Lakini sasa kwa sababu mambo huwa yanabadilika, Sasa hivi unaona wachezaji wanagoma, wanafanya nini. Kwa hiyo
Baada ya muda mfupi wa mafanikio katika klabu ya Yanga, Edibilly, ulianza kwenda Malindi ama ulianza kwenda Ujerumani?
nienda Malindi kwanza kwa sababu
Mwaka gani Malindi?
mwaka 95 najua ndio maana nakwambia migogoro hii ya Yanga, kwa sababu kipindi kile kama nakumbuka ilikuwa kipindi kile Wahindi na kulitokea kutokuelewana. Kwa hiyo wale Wahindi wakawa wamejitoa, wafadhili tuseme.
Wafadhili.
Baada ya hapo usajili ukawa kipindi kile ndo kuna timu ya watoto wakina Nwali wale, wakina Nonda ndio walikuwa wako Yanga B, ilikuwa inaitwa Black Star. Kwa hiyo asilimia kubwa wachezaji wakaachwa, akina Kabunda, akina Isa Asumani, akina Steven Musa. Yaani tuseme Yanga ile krimu ambayo tulikuwa tumetoka na Uganda, kwa hiyo yote ikawa imepotea.
Ile cream ya timu. Na haya yalitokea baada ya kipigo cha goli 4-1 kutoka kwa Simba.
Yeah.
Hichi kipigo cha 4-1 kilisababisha timu kuvunjwa mwishoni mwa msimu, ikiwa kuna madai kwamba kuna wachezaji nyota walitumiwa na wafadhili ambao walikuwa wanapingana na uongozi kuihujumu timu ifungwe, viongozi waonekane hawafai. Edibilly, ulikuwepo kwenye timu ya Yanga wakati huo, hebu tupe ukweli wa kilichotokea.
Sasa unajua vitu vya kuhujumu timu huwa haviko wazi, eh? Ni rumors tu kwamba unaweza kuambia hapana, wewe umechukua hilo, umechukua. Kwa hiyo hivyo vitu huwa vipo tangia zamani. Kwa hiyo ilitokea hivyo, asilimia kubwa watu wakawa wamefukuzwa kwenye timu. Kwa hiyo ndio maana wakapandisha ile Black Star, na mimi na marehemu Nico Bambaga Malindi wale waka kipindi Noshad. Kwa hiyo tukawa tusajili Yanga, lakini tukawa nani kwenye ugongono wa maslahi, kwa sababu ulikuwa usaini tu bure nini, kwa sababu hela ilikuwa hamna. Sasa kwa sababu tukupata maslahi kidogo kwa kuna Malindi, basi tukawa tumeondoka. Lakini na Malindi nako baada ya mwaka mmoja timu ile ka mambo ya kisiasa haya, ikabidi mimi nikarudi Yanga, niko akaenda Simba. Kwa hiyo vitu vya wakati huo ndio vilikuwa vinafanya hivyo.
Na uliporudi Yanga ukaondoka tena kwenda Ujerumani kwa muda mfupi, mwaka gani ilikuwa?
Mwaka 96. Kwa hiyo 96 kipindi kile,
Hii safari yako kwa Ujerumani ilikuwa ni kwa sababu gani? Ulikwenda Ujerumani kwa ajili ya nini?
unajua ni story ndefu. Labda nitakupa kwa ufupi kwamba kipindi kile kuna mtangazaji yuko kule mpaka saa hizi nadhani yupo, Sekioni Kitojo kama nakumbuka. Na alikuwepo mwanajeshi mmoja mtu wa Iringa alikuwa anaitwa Kafuka. Sasa wale ni walikuwa wananipenda uchezaji wangu. Kwa hiyo wakawa tunawasiliana, wakasema wanitafutie timu, lakini kipindi kile kama nakumbuka kulikuwa hamna agent, na mimi niliondoka tu hapa ili kwenda kutafutiwa timu. Kwa hiyo ndio maana ikawa ngumu sana, kwa sababu unapelekwa kwenye timu na kuulizwa unatoka wapi, Tanzania, Tanzania kwenye ramani ya mpira haijulikani. Unaona, kwa hiyo hali ya kule ikawa ngumu. Kwa hiyo sikuweza kufanikiwa kupata timu.
Ulifanya majaribio kwenye timu zozote?
Sijafanya majaribio.
Ulivyokwenda ulikuwa unakwenda kwenye timu, unakwenda kufanya nini? Ulikuwa unacheza, unafanya mazoezi na timu peke yako, ilikuwaje?
Yani kilichofanyika, wao walikuwa wanaandika barua kupeleka kwenye timu kwamba kuna mchezaji aje kufanya majaribio, lakini kwa sababu Tulikuwa hatuna video, walikuwa hawezi kurespond kwa sababu na bahati mbaya tumekuta kipindi kile Euro 96 ilifanyika Uingereza. Kwa ile season ya kufanya majaribio ikawa hamna. Na mimi nilikuwa na visa miezi mitatu. Kwa hiyo ikawa imeshindikana, unaona? Kwa hiyo mpaka tusubiri msimu mwingine uje. Lakini sasa maisha ya kukaa kule, kwa sababu unajua nchi za wenzetu kipindi kile ukiingia unajulikana kabisa huyu ameingia na visa yake inaisha mwezi fulani. Kwa hiyo ulikuwa unasumbuliwa mpaka kuna kipindi nilienda mpaka mimi Venezuela, kama watu hawajui. Nilienda Venezuela ili nipate visa kuingia tena Ujerumani.
Ujerumani.
Nikaenda kule nikakaa wiki mbili, nikapata tena visa kuingia Ujerumani, lakini nilipata matatizo sana pale Frankfurt pale. Wakanikamata kipindi kile, nimekaa karibia siku tatu.
Ndani.
Wananioji, kwa nini umetoka Amerika Kusini kipindi kile tena mambo ya madawa. Kile kwa sababu nilikuwa sina wasiwasi, najua nimeenda kutafuta visa.
Na hizo siku tatu ulikuwa umewekwa rumande, umewekwa sehemu tu umekaa
Sehemu tu airport pale pale.
kizuizini tuseme.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndio maana nakwambia history yangu ni ndefu, kwa hiyo kwa kifupi tu ndio hivyo.
Ndefu na ni ambayo tuijue hiyo ifundisho kwa wachezaji wa sasa kina Shiza Kichuya, kina Yusuf Mhilu, sio?
Kwa hiyo ndio maana nasema ni story ndefu. Kwa hiyo zamani tumepitia magumu, ndio maana nasema ingekuwa kwa sasa hivi kwamba mfano Azam wanaonyesha unakuwa na clip nzuri, umeelewa? Kwa hiyo ingekuwa ni rahisi sana. Zamani
Na hapa Ujerumani Edibilly baada ya kwenda Venezuela maalum tu kwa ajili ya kupata visa ya kurudi.
ya
Kule Venezuela ulipelekwa kuna wale ulipelekwa kuna sehemu maalum, kuna mtu maalum ulikwenda, ama ulienda tu ukafikia hotelini ukakaa?
hapana, Kitojo alikuwa na rafiki yake.
Ndio.
Unajua watu wa habari hao wanakuwa na marafiki zao. Kwa hiyo alikuwa kumtembelea pale. Kwa hiyo itakiwa mimi nirudi kwa sababu visa ilikuwa imebakiza kama siku 4. Lakini yeye kama mshauri kwamba tuende Venezuela nikae wiki mbili, maana ukikaa wiki mbili unaweza kupata visa kurudi tena pale. Kwa hiyo ndio kitu kilichofanyika. Lakini na kule Venezuela nikapata ya wiki mbili tu. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani nilikuwa sijaweza kutulia kwa pamoja kutokana na
Kwa kipindi cha miezi mitatu na wiki mbili na ushei za kukaa Ujerumani, haukuwahi kufanya majaribio katika timu yoyote?
sikuwahi. Nilikuwa niende kufanya Fortuna Cologne ile, lakini ukawa ndo season imeisha. Watu wote kipindi kile alikuwa anachezea Chazi Akuno kama nakumbuka Mgana yule. Kwa hiyo sikuweza kubahatika kwenda kufanya pale.
Lakini
Tulienda pale klabu, lakini mazingira kwa sababu nakuuliza kwanza unatoka Tanzania. Tanzania haijulikani kwenye ramani, unaona.
haijulikani kwa zamani.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliangusha kipindi hicho.
Mwisho wa siku ukarudi nyumbani.
Sasa kama vizi imeisha na huku huna mategemeo, kabidi nirudi tena nyumbani.
Na ulivyorudi ulikuta mashindano gani yanaendelea hapa nyumbani?
Nilirudi nadhani kulikuwa na mechi ya Simananga, kwa Hedex Cup. Nadhani ilifanyikia Mwanza. Kwa hiyo nilifika airport nikaunganisha kwenda Mwanza. Na kwa sababu kule Ujerumani kwanza nilikuwa nafanya mazoezi gym, maana kule uzuri kuna baada ya kufika kule walinilipia sehemu, nikawa kuna wao wanaita maprofesa ambao wanakuwa wanakufanyisha mazoezi. Unaenda gym alafu kuna viwanja vile vya ndani ambao indo ile wanakufanyisha mazoezi ya ili kuweka mwili sawa sawa, kuchezea mpira. Kwa hiyo nilirudi hapa nilikuwa niko vizuri tu. Kwa hiyo nikaenda mpaka Mwanza. Mwanza ukanipokea wenzangu vizuri, tukawa tunacheza na Simba. Na matokeo nikawanyosha.
Ukawanyoosha
Dakika ya pili tu nikawafunga.
na watu wakasema Edibilly ameacha maisha Ujerumani kwa sababu ya Yanga, na hizo lawama mpaka leo zipo, na watu kila siku wanasema huyu Edibilly bwana, huyu anapenda sana Yanga, huyu kaacha maisha Ujerumani, alitafutiwa timu na Kitojo, karudi kuja kucheza mechi ya Simba na Yanga.
Hapana.
Ulisikia hizo taarifa? Lakini
Unajua binadamu hawaachi kusema, lakini ukweli naujua mimi kwa sababu ni vitu ambavyo vilinitokea mimi mwenyewe ndio najua, ndio maana nasema ni story ndefu kwamba huwezi kupata timu, na mimi nilikuwa nimeshaenda na kiu ya kucheza nje, upate timu afu rudi ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ni matatizo tu yalitokea na sikuweza kufanikiwa, nikaamua kurudi.
Sawa. Baada ya yote umerudi nyumbani, umecheza mpira Yanga kwa mara nyingine tena kwa mafanikio na timu ya taifa, na katikati ikaelezwa ilipatikana nafasi ya kwenda Afrika Kusini na Jomo Sono, ile nayo ilikuwaje?
Ile tulienda wakina Yusuf Macho, nadhani tulienda na Mwameja. Mtu alikuwa anatakiwa ni Yusuf Macho. Kwa sababu kuna mechi tulicheza challenge nadhani Uganda. Kwa hiyo kipindi kile Kasim Dewji akawa ameni point na mimi kwamba twende. Kitu tulienda kule mimi na Mwameja, lakini kufika kule unajua wenzetu wanakuwa kwa sababu hawezi kupokea mtu ambaye hajampoint. Kwa hiyo kilichofanyika tulienda kule, tulienda mazoezi siku moja, lakini sisi hatukufanya mazoezi. Kwa aliruhusiwa Macho kwa sababu yeye ndio alikuwa amepointiwa kwamba aende kule. Kwa hiyo Macho akabaki, sisi tukarudi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ilifanyika hivyo. Yeah.
Sawa sawa. Umerudi umecheza Yanga, mkafanikiwa tena kurudi Uganda, mkarudia historia nyingine ambayo ndio imekuongezea mapenzi sana kwa watu wa Uganda. Uganda wanamjua sana Lunyamila.
Ndio, kwa sababu ndio maana nakwambia Yanga siku ambayo inaenda kwenye mafanikio huwa inapitia magumu. Ndio maana kwenye kichwa changu huwa nawaza sana, kwa sababu mfano hata Yanga hii imeingia kwenye matatizo, haina hela. Si kipindi kile tumeondoka hapa na basi, ndio kipindi kile Kaliongala amechipukia, kama nakumbuka. Tumeondoka na basi hapa mpaka Nairobi, mpaka Kampala.
Barabara ya zamani
Angalia mtiti kutoka hapa mpaka Kampala. Kwa hiyo tumefika kule, kama kawaida mechi ya mwanzo huwa tulikuwa tunapoteza. Tukafungwa na Rayo. Kwa hiyo mechi zingine tukaenda tukajitahidi, tukashinda mpaka fainali.
kachukua kombe.
Tukawanyosha tena wale wale. Kwa hiyo tukarudi na ndege. Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Ndege mlitumiwa. Mapokezi makubwa sana.
kwa sababu unajua Tanzania mnapo hawana ile utamaduni kwamba tuwafanyie hivyo waende kufanya vizuri, lakini mnaenda kigumu, mnapofanya vizuri ndio watu wanajitokeza. Kwa hiyo hivyo vitu vipo tangia zamani.
Edibilly, unarudia sana kusema kwamba Yanga huwa kwenye mafanikio inapitia kwenye magumu. Ina maana unasema hii Yanga ambayo ipo kwenye kombe la shirikisho inaweza kafanya maajabu.
Na imepitia magumu. Kwa hiyo unaona kama
Kwa hiyo inaweza kafanya Yanga hii tunayoiona hii ya kina Yusufu Mhilu hii ya kina
huwezi kujua, mimi sio mtabiri, lakini tusubiri tuangalie.
Sawa. Edibilly, baada ya yote ukaenda Simba. Unaiacha timu yako pendwa Yanga, unakwenda Simba. Ilikuwa ni mwaka gani ulikwenda Simba? Na ilikuwaje?
Kwenda Simba ilikuwa 2003.
Ndio.
Ndio nakwambia kwenda Simba vitu vingi vilipita pale Yanga kwa sababu ilikuwa mwisho wa msimu. Tulikuwa tumeshaanza mazoezi, unajua vitu vya maslahi hivi ndio asilimia kubwa mtu kama unadai chako ndio inakuaga hivyo. Kwa hiyo sikuweza kuelewana na katibu wangu Jamali Malinzi kipindi kile kwa Yanga pale. Kipindi kile na Tarimba Abbas. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tulitokea mgongano. Kwa hiyo mimi nika kipindi kile na mfadhili alikuwa Francis Kifukwe. Yeye ndio alikuwa anaweza kukupa hela ya kusaini pale. Kwa hiyo katokea tukakorofishana kidogo basi wakaniacha. Kwa hiyo imeendaenda nimekaa kama miezi miwili hivi. Kataka kwenda Mtibwa, lakini baadaye Simba wakaja kipindi kile na mashindano wako Uganda. Mbale huko. Basi kwenda kule, lakini ilikuwa ni kazi ngumu sana kwa sababu kumbuka huyu Aveva ndio alinifuata kule, ndio nilikuwa nimehamia kwangu kule. Kwa hiyo Aveva alinifuata, lakini nakumbuka mpaka leo kwamba mimi nilimwambia hamwezi kuniamini, na ndio hicho kilichotokea, kwa sababu unajua unapocheza timu zetu hizi miaka mingi, kwa hiyo kuaminiwa inakuwa ni ngumu sana.
Kwa muda mrefu
Kwa hiyo ndio maana pale Simba ni okay, nicheza kwa mafanikio kwa sababu
Mlifika fainali kwa mara nyingine klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati kule Uganda.
mashindano yale mimi nilikuwa sipo, baada ya kuingia kwenye makundi baadaye mimi nikaongezwa, lakini ligi ya ndani tulichukua ubingwa, nilikuwa nacheza kwa sababu naingia pale majina yalikuwa ameshaenda kafu. Kwa hiyo mashindano yale sikuweza kucheza mpaka walivyoingia kwenye makundi ndio nikaingia. Kwa hiyo tumecheza kwa mafanikio, tulifanya vizuri, hatukufanya vibaya sana.
Unakuwa mchezaji pekee nadhani ambaye umecheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika mara mbili, ukiwa na Simba na kabla ya hapo ukiwa na Yanga mwaka 98.
Yeah. Yanga ndio tulianza mwaka 98. Kwa hiyo tunaona ni miaka mingapi ilipita hapo.
Baada ya kucheza klabu zote hizi mbili, Simba na Yanga, na wakati unasema wakati wanakufuata Simba wakaambia hamwezi kuniamini. Manake mpira wewe ni kazi yako. Ulihofu hawezi kuamini sababu umekaa Yanga kwa muda mrefu. Mwisho wa siku wewe ni mpenzi wa timu gani?
Kutoka Mahmudu, ukiniuliza hilo wewe mwenyewe unapocheza miaka 10 kwenye klabu lazima iwe rohoni mwako. Na unajua vilabu vyetu hivi kwamba, na ndio maana nimewalisha kwamba tangia zamani kwamba mtu unapo mpaka usajiliwe timu hizi wanaangalia umetoka wapi, umefanya nini, sio? Kwa hiyo ni vitu ambavyo zamani vilikuwepo, eh? Lakini kutokana sasa hivi mambo yamebadilika, ni rahisi tu mtu kutoka huku kwenda huku, eh? Na sasa hivi kuna hela nyingi tu. Kwa hiyo siku hizi unaweza kushawishiwa na hela ukaenda timu yote. Kwa hiyo sasa hizi hakuna ile Simba na Yanga sana kama ilivyokuwa zamani.
Kadi ya wanachama.
Mimi nayo au nikuonyeshe sasa?
Si vibaya. Sio waonyeshe wale wanaokutazama wale. Wale wanaokutazama waonyeshe. Unayo hapo hapo?
Nayo bana. Nayo.
Ai bwana unatania, hebu itoe tuone.
Nayo bana wewe.
Itoe tuone. Bwana nyinyi ndio mnaitwa gongowazi nyinyi.
Kwa nini bana? Maana
Edibilly kwenye wallet kuna kadi ya Yanga. Wewe rafiki yangu wewe. La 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 la.
Unaona hii hapa? Hii hapa, eh?
Ionyeshe hivi, ionyeshe hivi.
Si unaona? Kadi kabisa hii. Kwa hiyo
Hivi kadi za Yanga zikoje? Ikoje? Mtu inafunuka ama
hii ni kama ATM moja kwa moja.
kama ATM kadi?
Yeah. Kwa hiyo
Edibilly John. Mbona sasa ugombee uongozi pale Yanga?
muda wake bado.
Lakini watu wanalalamika sana bwana, viongozi hawa, viongozi hawa. Kwenye kamati hata za usajili hizi upo.
Tupo kwenye nani ya vijana under 15 tupo, tumeshachagua timu.
Lakini Edibilly, hebu niambie kitu kimoja.
Kwa hiyo
Mimi nikisema zile kamati za tajwa za kamati ya usajili Yanga, wakitajwa yale majina ukuti mtu technical hata mmoja. Huwa ni kwa sababu gani?
ndio matatizo kwamba vilabu vyetu hata ukienda Simba huwezi kukuta hivyo, unaona ni huruka tu kwamba
Simba angalau tulikuwa na dua wiki mbili zilizopita, anasema yupo kwenye kamati ya usajili, anasema hata timu hii iliyosajiliwa msimu huu yeye kuna nguvu yake ya ushauri.
ya basi ni heri kwao, lakini kwetu sisi nadhani hicho kitu kinakuwa
Na katibu ni mchezaji mwenzenu wa zamani Charles Boniface Mkwasa. Yeye hajaona umuhimu wa kuwa na kamati ya kusajili inayohusisha
mfano kama siku na kamati tuliteuliwa vijana, lakini nadhani tunaenda vizuri kwa sababu tuitisha pale Karume vijana wengi tu, na sasa ipo timu kila Jumamosi, Jumapili wana train.
Na nyinyi mnayekwenda kuisimamia.
Niko mimi, Saidi Maulidi, Ken Mkapa na Kampira na Maalim Saleh. Kwa hiyo tuko kama watu watano.
Na Maalim Saleh yuko kweli.
Kwa wanaenda vizuri tu, cheza vizuri pale. Lakini tatizo ndio hivyo kwamba takiwa wajenge mfumo kwamba kwenye usajili. Mfano ndio maana nakwambia mimi najiunga Yanga na wachezaji wa point kwamba huyu anaweza kutusaidia, eh? Hata kama asipotuika sisi, lakini wapo Yanga wakina Cannavaro, wakina Yondani ambao ni ma key player pale, sio? Eh? Ni watu ambao wanacheza mechi nyingi. Kwa hiyo wanaweza kungamua kwamba tukimpata huyu anaweza kutusaidia kwenye timu yetu, eh? Sasa hivi vitu havifanyiki, eh? Kwamba mwenyekiti wa usajili au wewe wanawapa walimu, walimu wanataka mchezaji fulani.
Na hawa watu wanaoita mwenyekiti wa kamati ya usajili sijui huwa hata ushauri wenu sio hao wakiwaomba, ikifikia mmeamua kwenda kushauri huwa wanawasikiliza.
Sasa Mahmudu, huwezi kutoka nyumbani bila kuitwa kwamba uende kushauri, utaenda wapi? Utaanzaje? Eh? Hilo swali ni watu wengi wanatuuliza, watu wa Yanga kwamba
Haya, Edibilly, tuachane masuala ya Simba na Yanga na timu zote zilizocheza. Nadhani bila shaka baada ya maisha ya Simba ulikwenda Twiga ama ulienda Mtibwa?
ile kumalizia sasa ile Twiga Simba nicheza kwenye Stabora.
Mtibwa ulicheza?
Baada niko Twiga mashindano yale zamani ulikuwa kama 2004 na 5 nadhani.
Okay.
Ilikuwa Stabora. Kwa hiyo baada kutoka Twiga nilivyofanya vizuri, Mtibwa akanichukua kama miezi mitatu ile ilikuwa Stabora. Kwa hiyo
Wakawa wamekata kiu yao ya
basi kwa hiyo nikacheza
kufanya kazi na wewe. Walikuwa wanakutaka kwa muda mrefu sana Mtibwa tangu wakati uko Yanga, sio?
ndio hivyo. Kwa hiyo miezi mingapi ile tukamaliza, basi kwa hiyo nikawa nimeitaya
Timu ya taifa Edibilly, mafanikio yako huku nako. Najua mlishinda kombe la Challenge Tanzania bara mwaka 94
94 Nairobi. Kwa hiyo
Nairobi. Zaidi ya hapo
ni kama ni mafanikio ni kama nilivyofanya Yanga, kwa sababu tulichukua, najua mimi
kombe la CECAFA Kesho ulikuwepo timu ile?
Kesto ya Mwanza no, nilikuwa naumwa.
Ndio.
Nilichaguliwa lakini baadaye nikawa nimeumia, sikuweza kushiriki. Ile ya Mwanza sikuweza kushiriki.
Lakini ile ya Nairobi.
Nairobi nilikuwepo. Mechi zote nimecheza mpaka finali, tukatoa Waganda. Kwa hiyo tukachukua kombe kipindi kile. Kwa hiyo mafanikio, unajua mkichukua kombe nje na kuna raha yake kuliko ukichukua nyumbani. Yeah.
Sawa sawa. Edibilly, Simba wanasemaga kila ukiingia utawala mpya pale Ikulu lazima waape Yanga mzigo mkubwa. Wanasema wakati wa Mwalimu Nyerere, Mwenyezi Mungu amrehemu, waliwapigeni Yanga goli 6, na wakati wa Mzee Mwinyi wakawapiga goli ngapi sijui. Wakati wa Mwinyi walifunga goli 4, ilikuwa ni mwaka 94, na wakati wa Mzee Mkapa pia wanasema wanafunga sijui goli ngapi, na wakati wa Jakaya wakawafunga 5.
4.
Sasa wamesema ameingia JPM naye watampa zawadi. Wamewakosa msimu, wamefunga goli 1, wafunga msimu ujao.
Nadhani wamewakosa juzi, hawezi kuwafunga tena.
Na asante sana. Katika awamu ya kwanza ya Sports AM, Bin Zuberi nilikuwa na Edibilly Jonas Lunyamila, gwiji wa soka Tanzania, mmoja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea, mchezaji ambaye anapendwa hata na vijana ambao hawakuwahi hata kumuona akicheza mpira. Na baada ya kuwa na Lunyamila katika hiyo nusu saa ya kwanza ya Sports AM, tutakwenda kwa mapumziko. Nikirejea nitaungana na wachambuzi wangu kwa awamu ya pili ya Sports AM. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM baada ya kuachana na Edibilly Jonas Lunyamila, mmoja kati ya wachezaji ambao nilikuwa na wakubali sana wakati wake anacheza mpira. Edibilly Lunyamila ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kweli. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Mguu wake wa kushoto aliutumia vizuri na mguu wa kulia kwa ujanja ujanja na maarifa. Alikuwa na uwezo wa kupiga chenga, uwezo wa kukimbia, uwezo wa kutengeneza nafasi na kufunga. Edibilly Jonas Lunyamila leo hii tulikuwa naye hapa Azam Sports 2 katika Sports AM ya asubuhi. Ametupa historia yake kwa ufupi. Historia ambayo unaweza ukaendelea kuipata kwenye app yetu ya Azam na kwenye YouTube na nini, ukidownload unaweza ukaipata baadaye kujua kuhusu gwiji huyu wa soka wa Tanzania na mwanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ameonyesha kadi yake ya Yanga namna hii. Naam, awamu ya pili ya Sports AM ndivyo ninavyoianza namna hii, na kwa sasa nitakusomea habari zilizojiri usiku wa kuamkia leo, nikianza na ngumi. Bondia David Haye jana kwa mara ya pili amepigwa na mpinzani wake Mwingereza mwenzake Tony Bellew, mara hii akidondwa kwa technical knockout raundi ya 5 tu baada ya kuanguka mara mbili katika raundi ya 3. Refa Howard Foster akasimamisha pambano kwenye raundi ya 5. Haya alipigwa na Bellew Novemba mwaka jana kwa technical knockout tena raundi ya 11, lakini kwa pambano hilo akasingizia aliumia mguu na nini, akaomba pambano marudiano, na jana akapata pambano marudiano, lakini alichokipata jana sidhani tena kama atakuwa na hamu ya kuendelea na mchezo huu wa ngumi za kulipwa. Ilikuwa pambano moja tamu la ngumi za kulipwa jana ukumbi wa O2 Arena jijini London pale. David Haye kwa mara nyingine ngumi zikionyesha kwamba zimemkataa sasa. Alikula vitasa vya kutosha tu namna hiyo, kama wanavyoweza kuona alikuwa anapigwa na kubali. Si Haye yule tuliokuwa tunamjua katika ubora wake miaka takriban 8-10 iliyopita, bondia bingwa wa kukwepa, bingwa wa kuhama upande mmoja kwenda mwingine, mwenye kutumia vizuri mikono yake. Sasa amekuwa gunia la mazoezi. Kocha wa zamani wa Manchester United Alex Ferguson jana alikimbizwa hospitali kufanyiwa upasuaji wa ubongo baada ya kuibuka kwa hofu juu ya maisha yake. Gari la wagonjwa lilimbeba babu huyo mwenye umri wa miaka 76 kutoka nyumbani kwake Cheshire mida ya saa 3 asubuhi ya jana kumpeleka hospitali ya Macclesfield. Mskotlandi huyo alikimbizwa hospitali kwa kusindikizwa na msafara wa magari ya polisi. Taarifa ya Manchester United ilisema jana kwamba Ferguson amekwenda kufanyiwa upasuaji wa dharura kutokana na matatizo ya kuharibika kwa ubongo wake. Wachezaji wa Man United jana walikuwa wakisikilizia juu ya hali ya gwiji huyo wa klabu kabla ya taarifa rasmi kutolewa. Ferguson alikuwa uwanja wa Old Trafford mwishoni mwa wiki iliyopita, klabu yake ya zamani ikimenyana na Arsenal katika mchezo wa ligi kuu ya England ambao ulikuwa mchezo wa mwisho wa kocha Mfaransa Arsene Wenger kukutana na wapinzani wake hao wa muda mrefu. Ferguson mwisho wa mchezo huo aliingia uwanjani kumkabidhi tuzo Arsene Wenger. Na Mscotland huyo anafahamika sana United na anaheshimika mno kutokana na mafanikio yake katika kipindi chake kifundisha klabu hiyo, ikiwemo ni pamoja na kuipa mataji 27 ya mashindano mbalimbali, jambo ambalo limemjengea heshima kubwa kwenye soka ya England. Vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Simba Sports Club leo hii wanateremka kwenye uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam kumenyana na timu ya Ndanda ya Mtwara katika mchezo ambao wanahitaji kushinda ili kujisogeza jirani kabisa na taji la ubingwa wa ligi hiyo kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2012. Simba inahitaji pointi 6 zikiwemo za leo na nyingine katika mchezo wake ujao dhidi ya Singida United uwanja wa Namfua Mei 13 ili kutawazwa rasmi kuwa mabingwa wapya wa ligi kuu, taji ambalo linaelekea kabisa kuachwa wazi na mabingwa wake Young Africans ambao wamepoteza mwelekeo. Mechi nyingine za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara hivi leo, Majimaji watakuwa wenyeji wa Mtibwa Sugar uwanja wa Majimaji mjini Songea. Kagera Sugar watakuwa wenyeji wa Mbeya City uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, na Stendi United wanakaribisha Azam FC uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Ikumbukwe mechi mbili za ligi kuu zilifanyika jana na Singida wakaibuka na ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Njombe Mji FC, wakati Tanzania Prison wakaichapa Lipuli goli 1-0. Mabingwa wa Tanzania Yanga Sports Club leo wateremka kwenye uwanja wa Julai 5 mwaka 1962 mjini Algiers, Algeria kumenyana na wenyeji USM Alger katika mchezo wa kwanza wa kundi D kombe la shirikisho Afrika. Jana Yanga walifanya mazoezi yao ya mwisho kwenye uwanja huo kujiandaa kwa mchezo wa leo, na kocha mkongo, kocha mpya Mwinyi Zahera aliyesaidiwa na Mzambia Noel Mwandila na wazawa Nsajigwa Shadrack pamoja na kocha makipa Juma Pondamali walionekana ni wenye kujiamini kuelekea mchezo huo, japokuwa watawakosa wachezaji wao tegemeo watano akiwemo manahodha Nadir Haroub Cannavaro, Kelvin Yondan, wote mabeki hawa, kiungo Mkongo Papy Kabamba Tshishimbi na viungo washambuliaji Mzambia Obrey Chirwa pamoja na Ibrahim Ajibu, ambao uongozi umesema hawakwenda kwenye safari hiyo kutokana na sababu mbalimbali akiwemo matatizo ya kifamilia, wengine ni wanaumwa, kwa mujibu wa taarifa rasmi za uongozi. Pamoja na Yanga, timu nyingine katika kundi D ni Rayon Sports ya Rwanda na Gor Mahia za Kenya ambazo nazo leo zinamenyana zenyewe katika hatua hiyo ya 16 bora ya michuano hiyo ya Afrika. Kuelekea mechi ya El Clasico leo, kwanza kuna kitu nataka nikwambie hapa. Leo kuna show kali inafanyika kwenye ukumbi wa King Solomon Hall Namanga, kuanzia saa 10 jioni. Kutakuwa na burudani mbali mbali ikiwemo stand up comedy, nyama choma, mashindano ya PlayStation na mastaa kibao wa Bongo wakiongozwa na JB Bonge la Mtu pamoja na Mwana FA watakuwepo kupamba siku hii kali kabisa ya kuelekea kwenye El Clasico ambayo itaonyeshwa live kwenye screen kubwa ukumbi wa King Solomon, na kiingilio ni bure. Kwa wapenzi wa Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam, wapenzi wa mpira, basi leo pa kuelekea ni King Solomon, na mimi nitaongozana na Edibilly Jonas Lunyamila kwenda huko baada ya kumaliza shughuli zetu za siku hii ya leo. Kuelekea El Clasico, jana wachezaji wa Barcelona walitolewa out wao pamoja na wake zao. Hiyo ndio baada ya maandalizi, mazoezi ya uwanjani na mambo yote, mwisho wa siku Barcelona ikaandaa chakula cha usiku kwa ajili ya wachezaji na wake zao, wakaenda wakafurahi pamoja. Ngaruka kuna picha zinaonyesha wachezaji wa Barcelona wakiwa na wake zao kwenye tafrija iliyofanyika jana usiku huko Barcelona, kama tunaweza kuziona. Hivyo ndivyo ambavyo Barcelona walikamilisha maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo wao wa El Clasico leo jioni, mechi ambayo itafanyika Saa 4 kasorobo, yani saa 3:45 usiku, kama unavyoweza kuona wachezaji na wake zao hapo. Lionel Messi alikuwepo, Luis Suarez, Philippe Coutinho, Jordi Alba, Sergio Busquets, Paulinho, Andres Iniesta, Ivan Rakitic na wengineo wote kati ya nyota unaojua Barcelona walijimwaga namna hiyo na wake zao na suti zao walivaa, wamependeza mashallah. Na kama unavyoona wake zao kama hivyo wamependeza kwelikweli. Hayo ndio maandalizi yao ya mwisho Barcelona kabla ya kuwavaa Real Madrid uwanja wa Camp Nou siku hii ya leo. Barcelona ambao tayari mabingwa wa mataji yote ya Hispania, yani La Liga na Kombe la Mfalme, wanawakaribisha Real Madrid kuanzia saa 3:45 usiku wa leo Camp Nou. Patapendeza. Mechi nyingine za La Liga unaweza kutazama katika televisheni yako hapo chini kuanzia ratiba na muda, mechi za kila saa ngapi, ikiwa pamoja na matokeo ya mechi ambazo zilifanyika jana. Katika televisheni yako hapo chini kuna maandishi yanapita hapo. Ligi ya Mabingwa Afrika na yenyewe inaendelea na ratiba inapita hapo chini. Halikadhalika na kombe la shirikisho, ukiondoa mechi ya Yanga na USM Alger, mechi zote zinapatikana hapo. Na sasa ni wakati mwafaka kuwageukia wachambuzi wangu kwa mijadala ya siku hii ya leo. Na leo hapa katika meza yetu nao Amiri Mhando, mhariri wa magazeti, mhariri wa gazeti la Sport Leo, gazeti la serikali hili ambalo pia ni gazeti dada la Habari Leo na Daily News, na Anwar Mkama
Sport Leo. Naam. Naam. Na Daily News. Sawa sawa.
Naam.
kutoka Mlimani TV.
Mm.
Hawa ni ndugu zangu wa siku zote za Jumapili katika Sports AM. Karibuni sana ndugu zangu.
Ya, asante sana.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Ah, safi.
Shwari, mambo yanakwenda vizuri.
Poleni kwa kipigo cha Jumapili iliyopita kutoka kwa Simba. Sisi Simba tunatisha, sisi Simba wabaya. Hatuna masiara.
Mbona macho yako yanaonekana kama wewe ndo unaumia zaidi? Yaani macho yako.
Macho yangu yamejaa bashasha Amiri.
Eh.
Erasto Nyoni alitupa raha sana weekend iliyopita.
Eh.
Pamoja na kwamba alikuwa anazidiwa urefu na goalkeeper wenu ule Mkameruni, lakini aliruka akafunga goli zuri kabisa.
Mm. Mm.
Afu wanasemaga watu bora ufungwe 8, moja linauma sana.
Da, una. Eh. Mm.
Kuna vigezo unatumia kujua huyu Simba au Yanga eh?
Mm.
Nyinyi mnavyoonekana hamna raha nyinyi. Kama ndugu yenu Edibilly yote hamna raha nyinyi.
Eh.
Lunyamila
Nyinyi.
Eh, eh, eh.
inawezekana katoa na kadi kabisa. Sasa hapa sijui Anuari kama hata kadi ipo.
Ah. Anaongea anaonekana kama anaumia zaidi,
Yeye ndio
This
anaumia zaidi.
nafikiri pole sana.
is what?
Mm.
Yanga.
Naam.
Eh.
Anwar Mkama, uliona Simba Jumapili.
Mhm. Mm. Mm.
Wakati Simba yafanya mabadiliko ya benchi la ufundi, wapo watu walipata na ukakasi kidogo, ikiwemo sisi wenyewe wa Sports AM. Hawa Simba wanamuondoaje mwalimu ambaye anafanya vizuri Joseph Omog Kameruni huyu, wanamleta mwalimu mwingine tu kwa sababu timu imeteleza katika mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Lakini Simba wakashikilia msimamo wao chini ya mwenyekiti wao, kaimu mwenyekiti Salim Abdallah Try Again, wakaleta Mfaransa Pierre Lechantre. Bila shaka ni miezi zaidi ya mitatu sasa tangu Pierre achukue timu. Hebu tuambie muonekano wa Simba ya sasa ukilinganisha na Simba ya Pierre Lechantre. Koje?
Muonekano umebadilika sana Bin Zuberi. Ukiangalia Simba kwanza lazima Simba tuseme Simba imepata bahati sana. Simba imenolewa na makocha ambao wamepishana, ni makocha wenye heshima kubwa sana Afrika. Omog amechukua ni kombe la shirikisho amechukua la Afrika kama sikosei, na Leopards ya Congo.
Ya Kongo.
Lakini pia Lechantre amechukua kombe la mataifa Afrika na Cameroon. Kwa hiyo ni timu ama ni klabu pengine inawezekana Afrika katika msimu mmoja ama misimu miwili imenolewa na makocha wenye hadhi kubwa sana Afrika, wenye rekodi kubwa sana. Hiyo ni Simba. Lakini ukiangalia Simba imebadilika. Ni Simba ambayo hivi sasa imetoka katika mchezo wa kukaba zaidi, wa kujilinda zaidi, imeenda katika mchezo ambao wa kushambulia zaidi na kukaba kupitia viungo wake, washambuliaji wake. Simba ambayo anacheza mchezo ambao unavutia, unaonekana. Kwa hiyo ni Simba ambayo imebadilika sana na ni Simba ambayo kusema kweli mabadiliko yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo kama kuna kazi ambayo ilifanywa na benchi la ufundi la Simba, viongozi wa Simba, Lechantre ni kocha sahihi, wamemleta katika kipindi ambacho cha mwafaka, na mimi naamini kabisa kila shabiki wa Simba anafurahi, anakiri kwamba kuona timu yake imebadilika. Omog unajua alikuwa na mchezo mmoja wa kudefend sana, lakini matokeo timu inapata, timu haionekani kama inacheza. Na watu tulikuwa tunaongea hapa kwa wakati ule kwamba Simba inataka, yani Simba ni timu ambayo inaonekana, inapiga pasi, inaondoka. Kwa hiyo Lechantre ameleta ile ladha ya Simba na ameiongezea zaidi vitu vingine. Ni kocha sahihi kwa klabu ya Simba.
Asante sana.
Amiri Mhando, Mkama amezungumzia kwa ujumla muonekano wa Simba akilinganisha na Simba ya Omog.
Naam.
Anasema Simba ya sasa imekuwa bora kwa sababu ni Simba ambayo haijilindi, tunacheza inashambulia. Na viwango vya wachezaji mmoja mmoja wa Simba kwa sasa na ukilinganisha na wakati wa Omog, unavionaje?
Mimi nafikiri ni tunaweza tukasema kuna mabadiliko, lakini mabadiliko ambayo yamekuja yana watu ambao pengine walikuwa hawapati nafasi kwenye wakati wa Omog na sasa hivi wanapata nafasi. Hilo linaweza kuwa moja. Lakini pia lingine ni kwamba kuna, ukiona kama alivyosema Anwar, kuna mabadiliko katika uchezaji. Kwa mfano katika mechi ya juzi ya mechi ya mwisho waliocheza na Yanga, anachoonekana kocha zaidi sasa hivi ni kutafuta ushindi bila kujali kwamba idadi ile ya tunaita dozi. Kwa mfano dakika zile 7 za mwisho alifanya mabadiliko akamuingiza yule Bukaba. Katika yale mabadiliko kwa mazingira ya kawaida ambayo tushazoea pengine katika muda kama ule kwa makocha wetu, labda unaweza ukatoa nani ukamuingiza Ndemla kwa ajili ya kufurahisha mashabiki na kuendelea kushambulia, lakini yeye aliona kwamba katika mazingira haya sasa hivi sisi tushapata ushindi, hata kama ni wa goli moja, tunachohitaji ni pointi 3, basi ni kurudi kwa ajili ya kuanza kulinda goli lao. Lakini kimsingi ukitaka kuzungumzia hiyo ya viwango, unaona kabisa kwamba Simba inacheza. Simba inacheza, ina wachezaji ambao kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele, ingawa sasa Mzamiru amepotea, haonekani, Ndemla hayupo katika timu. Kwa hiyo kila kocha anavyokuja kwenye timu kuna mabadiliko yake kama hayo.
Na viwango vya mchezaji mmoja mmoja kwa sasa na miezi mitatu iliyopita Simba ikiwa chini ya Omog vikoje? Kwa mfano ukimwona Jonas Mkude wa sasa na Jonas Mkude miezi mitatu iliyopita, ukimwona Aishi Manula wa sasa wa miezi mitatu iliyopita, John Bocco wa sasa wa miezi mitatu iliyopita, Kichuya wa sasa, hali kadhalika na watu wengine wote ndani ya Simba, unaonaje?
Viwango vimebadilika sana sana, wanacheza.
Vimeshuka.
Hapana, viko juu, havijashuka. Hapana, viwango viko juu na pengine ndio maana unaona kuna matokeo. Kwa hiyo hamasa Simba inaanzia nje, inaanzia kwenye benchi la ufundi na wachezaji wenyewe wanaonekana wana ari kabisa. Unaona watu wanapambana yani kwenye mechi zao. Ilikuwa zamani Simba ikienda kucheza Mbeya au wapi, unaona bwana leo wanaweza wakapata matokeo ambayo sio mazuri. Lakini sasa hivi timu inakwenda mkoani, unaiona kabisa hii inacheza, inatafuta matokeo. Wachezaji wamebadilika.
Asante sana Ahmed Mhando. Anwar Mkama, Lodrick Mavugo, mshambuliaji Mrundi ambaye yupo katika msimu wake wa pili Simba Sports Club.
Naam.
Msimu huu si wa kwake, na si wa kwake kwa sababu ya Pierre Lechantre, hapana. Hata wakati wa Omog, Omog alikuwa anaona ni bora amtumie John Bocco kuliko Mavugo. Hata kipindi fulani Omog akawa anazomewa, anaambiwa toa huyo, wanataka watu Mavugo acheze, lakini tumekwenda mwisho wa siku hata kocha aliyekuja baadaye naye ameendelea kumtumia Bocco badala ya Mavugo. Mavugo anamalizia msimu benchi, nini mustakabali wake?
Mustakabali wake mimi ninavyoona, mimi kwa mfano mimi naona hana nafasi pale. Japo Simba inaenda katika michuano ya kimataifa na inahitaji kikosi kipana, lakini bado naona Mavugo hana nafasi kwa sababu ameshindwa kufanya kazi yake kama mshambuliaji. Na si kwamba ameshindwa, hapana, amepewa nafasi.
Na hapo ameshindwa ama hajapewa nafasi?
Ukiangalia mechi kama ya Lipuli, kocha Lechantre na Juma amemuingiza mapema sana. Yaani baada tu ya kipindi cha pili kuingia, kuanza akaingia na angalia amekosa clear chance, yani nafasi ya wazi kabisa kusukuma mpira kwenye wavu. Na hata ile goli alilofunga kama unakumbuka vizuri, alikosa kile, yani kile kichwa haitakuwa pige hivi, akapiga kama kuokoa, kikaenda kumgonga Asante Kwasi, kikamrudia nacho kikamgonga ugokoni, ndio likawa goli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameshindwa. Mimi kwa binafsi ninavyoona ni kwamba ameshindwa kufanya kile, na lazima tujifunze. Kama unakumbuka kaka yangu Haji alimsifu, alimpamba sana Lodi, anafika King akamuita majina mengi.
King.
Sasa Mavugo anatufundisha kitu kwamba na ukiangalia, mimi sitaki kulaumu sana kwa sababu ukiangalia Mavugo katika wakati kwa Burundi, hata timu ya taifa imekuwa namwangalia Mavugo alikuwa ni mchezaji unamuona, lakini wachezaji hao Afrika Mashariki wanapokuja Tanzania huwa wanalewa.
Alikuwepo hapa Lunya, katika nchi ambazo za Afrika Mashariki zenye mazingira ya soka ya pesa, mazingira pia kujiachia mazuri ni Tanzania.
Mazuri, mazuri.
Na mimi nishakutana na mchezaji mmoja wa Burundi anasema kabisa, mimi bwana, Tanzania nasikia kuna pesa sana, maisha mazuri. Wakija huku wanajisahau. Lodi aliyekuja Simba wakati ule anacheza Burundi na aliyekuja ni Lodi tofauti. Ameongezeka uzito, Lodi amekuwa anaonekana kama si mtu wa mazoezi. Kwa hiyo kusema kweli, labda kama Lechantre na Jumaa watamjenga kisaikolojia, na uzuri Jumaa ni Burundi mwenzake, watamjenga kisaikolojia kwamba bwana badilika, lakini kama endapo asipobadilika, kusema kweli Mavugo atapotea. Na inasikitisha kuona mchezaji mwenye height, urefu mzuri, ana mwili mzuri kama yeye, yani ni striker ambaye kusema kweli kama ukikumbuka wakati ule Nonda, yani ni haina kama miili kama kina Nonda Shabani Papi, lakini sasa leo Lodi, kusema kweli mimi kama kocha, hata kama leo ningeitwa Simba kuwa kutoa ushauri, mimi sioni kama ana nafasi kwenye kikosi cha msimu ujao.
Asante sana Anwar Mkama. Amiri Mhando, narudi kwako. Juuko Murshid anaonekana si mchezaji wa muhimu Simba kwa sasa.
Naona kwenye upangaji wa timu wa mwalimu pengine labda ni mtu ambaye ana makosa sana kwenye, anafanya makosa. Kuna makosa mengi anayafanya. Ni mtu ambaye pia wakati mwingine uchezaji wake anasababisha, yani anacheza rafu ambazo hazina msaada kwa timu. Kwa hiyo kwangu mimi
Kuna rafu zenye msaada, mimi nataka nizijue.
zipo, yapo mazingira mengine ambayo unaweza ukacheza sehemu ukaisaidia timu, lakini zipo nyingine za ubabe tu ambazo hazina nani yoyote katika timu. Mimi ndio ninavyoifikiria hivyo bwana Bin Zuberi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafasi yake tangu mwanzo Juuko alikuwa kipenzi cha mashabiki wa Simba sana, lakini hatua ya mwisho hii alivyokuwa mkataba wake ulivyokuwa umeisha hadi kufikia kutaka kuongeza, kama unakumbuka Juuko alikuwa kidogo hayuko vizuri na Simba. Kwa hiyo hata kuja kuongeza mkataba mimi pia nilishangaa kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akiondoka akienda kwao kwa akirudi. Kwa hiyo mazingira hayo amefanya sasa kuingia kwa chipukizi kama Mlipili, watu sasa wanaanza kumsahau, na asipobadilika anasahaulika kabisa.
Tuseme mustakabali wake ukoje sasa? Msimu unaisha huu.
Msimu unaisha na nafasi yake naiona ni ndogo sana.
Anaweza kwenda kuungana na Joseph Owino pale Lipuli.
Anaweza siende Lipuli, lakini bado timu zingine
Naam. Anwari Mkama, mechi ya leo ya Ndanda na Simba. Yaani kuelekea kwenye mechi ya leo na Ndanda Simba. Unasemaje? Tarajie nini? Kwamba Simba ataendeleza shangwe zake leo?
Mimi naona Simba ataendeleza shangwe zake kwa sababu sioni kama Ndanda inaweza, japo Ndanda hali yake dhaifu bin hali na inapambania maisha yake kusalia katika ligi kuu, lakini bado naona Simba ina nafasi kubwa sana. Simba bado ina morali, tena morali imetoka kumfunga mtani wake na inacheza hii leo, inataka icheze na Ndanda iendeleze vile vile kutokufungwa. Kwa hiyo bado mimi naona kama matokeo kama ya leo itakuwa ni Simba ataondoka na ushindi, akisubiri mechi ya Singida kutangaza ubingwa. Sioni Simba kuteleza leo. Nachokiona leo ni kwamba tena anaweza kuondoka na ushindi tu mnono, kwa sababu wana kiu ya kuhakikisha kwamba wanapata ubingwa. Unajua mwaka 2012 Binzuberi za muda mtoto anakuwa miaka 6 anaanza la kwanza, kapita shule za ndogo hizi tunafahamu, kama vijana wako wanazosoma zile.
saba.
Sasa leo unamwambia hajui Simba kama ilishawahi kuchukua ubingwa. Yaani haijawahi kusikia kitu kama hicho.
Kwa mna hamu sana na ubingwa.
Kusema kweli wapenzi wa Simba wana hamu. Wana hamu sana. Na nafikiri hawawezi wakafanya makosa leo Simba. Kocha Lechantre dozi kikosi alichokipanga katika mechi ya Simba sidhani na Yanga sidhani kama kitakuwa kina mabadiliko kwa sababu ataidharau hii mechi.
Amiri, wewe unaionaje Ndanda kuelekea mechi na Simba?
Ndanda kwao walifungwa goli 2-0 wakati ule mechi za kule uwanja wa Nangwanda, lakini Ndanda wanaingia leo wakiamini kwamba wanakutana na timu ambayo ina furaha. Kwa hiyo nilimsikia kocha wao Malale 50 anasema wanataka kuvuruga sherehe ya Simba Sports Club. Sasa sijui, lakini kwa maana ya Ndanda si timu mbaya.
Wanataka watie mchanga pilau.
Kama unakumbuka mechi yao na Yanga pale, kuna kitu walikionyesha. Kwa hiyo mimi naamini kwamba
Lakini Yanga si ni timu dhaifu.
inashika nafasi ya ngapi katika ligi, alafu angalia hiyo Ndanda inashika nafasi ya ngapi katika ligi. Kwa hiyo mimi naamini tusiibeze Ndanda
Kwamba unaweza ukaitumia kama Yanga kipimo kwa Simba.
kwa sababu kwenye mpira vitu hivyo vipo, wala haina tabu. Kwa hiyo mimi naamini kwenye Ndanda tusione kama ni timu ambayo pengine leo inaweza ikafungwa Goli nyingi kama anavyoamini bwana Anwar. Mimi nasema kwamba baada ya dakika 90 Ndanda wanaweza wakatoa mpira ni una matokeo ya kustaajabisha. Kwa hiyo tuwape nafasi.
Okwe aondoke na mpira leo.
Dakika 90 zitatuambia.
Asante sana. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara na yenyewe inaelekea ukingoni. Tuna mechi, mwenye mechi nyingi ni Yanga, lakini ni wastani wa mechi 3 mpaka 4 kumaliza ligi. Na huku juu huku tumeshajua huku Yanga wakifanya fanya masiara hivi, hamuoni kwamba wanaweza kujikuta hata tano bora hawamo kwa namna ambavyo ligi ipo sasa?
Hapana, kwenye tano bora ngumu sana kwa sababu
Kwa nini? Yanga wana pointi ngapi?
Yanga pointi zao walizokuwa nazo hizo 48 bado ana nafasi nzuri ya kufanya vizuri sana ukilinganisha na mtu mwingine anayemfuata na pointi
Mtibwa ana pointi 33 na ana mechi 5.
sawa.
Mechi 5 ni pointi 15.
Mechi 4
15 jumlisha 15
ambazo mechi tano hizo anacheza na Yanga.
Atakutana na Yanga katika mechi
mmoja wapo na Yanga ndio.
Atakutana na Yanga.
15 ukijumlisha 33 ni pointi ngapi?
15
Jumlisha 33.
48 hizo Kamzidi na maana.
48.
Wanakuwa wako sawa.
Wako sawa.
Kama Yanga ikipoteza mechi zake zote hizo tatu.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia Yanga
Na hiyo naizungumzia, hiyo ni nafasi ya 6 ya Mtibwa. Lakini kuna mtu anaitwa ambaye yuko nafasi ya 5 ni Singida.
ambaye jana ameshinda bao 4.
Ndio yuko nafasi ya 5. Kwa Singida yeye ana mechi 3 ambazo akishinda hizo mechi 3 anaweza kumaliza na pointi 50. Akimaliza na 50, maana yake Yanga akifanya vibaya kwenye mechi zake hizi, nne bora hayumo.
Wewe unazungumzia umeanza tano bora, sasa hivi unakuja nne bora.
Ndio tunatafuta nafasi ya Yanga.
Utakwenda tatu bora sasa.
Kwa sababu watu wanaona kama ligi ishaisha, bingwa Simba, mshindi wa pili Yanga.
Lakini sasa kumbuka, hapana Bin Zuberi.
Hapana.
Unajua nini? Yaani kitu hapa kinachoonekana ni kwamba Yanga tusichukulie kwamba Yanga watapoteza.
Sasa nyinyi mnasema hapana vipi? Ngoja. Kwa nini hapana?
Hapana, kwa sababu
Kwa mfano sasa hivi, kwa mfano Bin Zuberi, Simba akapoteza mechi zake. Simba abakisha mechi 4.
Haiwezekani Simba kupoteza mechi.
Kwa nini sasa kigezo hicho unachoitumia kwa Yanga usikitumie kwenye Simba?
kwa Yanga
Na mimi naangalia uwezo wa hizi timu.
Mpira hauko hivyo. Hapana. Mimi nafikiri bado Yanga wana nafasi kubwa hata ya kuwa katika nafasi ya pili au bingwa kabisa.
Yanga ubingwa
Ubingwa bado yupo Yanga, hajaondoka
Bado yupo kwenye nani mbio, na ndio maana Simba wanapambana
wa msimu ujao.
kwa msimu huu.
2017 2018.
Huko tutakesha. Twende kwenye kushuka daraja.
Naam.
Hii vita hii haitamwacha nani salama kwa jinsi mnavyoona.
Naam. Ni hali ngumu sana.
Nani, yani ndio swali langu kwamba kwenu nyinyi wachambuzi wangu, vita ya kushuka daraja haitamwacha nani salama, ndio mniambie.
Mimi naona Njombe ipo katika hali mbaya sana. Kwa sababu hata jana namsikia katibu mkuu wa Njombe jinsi alivyokuwa anazungumza baada ya kipigo cha Singida. Unaona kabisa ni mtu aliyekata tamaa.
Ilivyo kwa sasa hapa chini. Sawa. Anayeshika mkia ni Njombe Mji.
Sawa.
Ana pointi 22 baada ya mechi 27. Juu yake kuna Ndanda ana pointi 23 baada ya mechi 26. Juu yake kuna Majimaji ana pointi 23 baada ya mechi 26. Leo anashinda na Mtibwa anafikisha pointi 26 anapanda juu. Juu yake kuna Mbao ana pointi 24 baada ya mechi 26. Kagera Sugar ana pointi 27. Huyu unaweza kuanza kumuondoa tayari. Kwa hizi timu nne kuanzia Mbao mwenye 24, Majimaji 23, Ndanda 23 na Majimaji na Njombe Mji 22. Tunapaonaje hapa?
Usiku labda nianze Anuari.
Ndio.
Usimuondoe Majimaji, nani mimi usimuondoe Kagera pia.
Kagera.
Usimuondoe Kagera kwa sababu mechi hizi za mwisho kwa kawaida, kwa mimi nina uzoefu nazo sana mechi hizi za mwisho zinavyokuwa uchezaji wake sana. Ni mechi ambazo watu wengi wanatumia vizuri viwanja vyao vya nyumbani. Sasa wanatumia namna gani sijui. Lakini hapo ambao wako katika hali mbaya zaidi ni Njombe, wapo katika hali mbaya zaidi Majimaji, ambao Mbao pia wapo katika hali mbaya zaidi, na timu nyingine ambayo Ndanda.
Ndanda
Kwa sababu hata ukiangalia jinsi watu walivyopishana point hizo, pointi wa mwisho ana pointi 22, kuna mwingine ana pointi 23, mwingine 24, alafu anakuja huyo wa 27. Sasa huyu mwenye pointi 22 huyu ina maana ana uwezo wa kufikisha pointi labda 29 huko. Umeona? Kwa hiyo hapo bado kuna timu karibia 5 au 6 zote zipo katika nafasi mbaya zaidi. Nategemea sasa hii michezo ya mwisho wataichezaje.
Huyu mwenye 22 akishinda michezo mitatu anaweza kabisa na 31. Lakini je, atashinda?
ambaye ndio Njombe sasa.
Njombe sasa.
Na wakati anashinda hawa kina Majimaji na wenyewe mechi zao zilizobakia.
Kabakisha na nani na nani?
Kwa sababu nakumbuka Majimaji ana Simba.
Pale pale.
Majimaji mechi ya mwisho ana Simba. Na kama Simba hapa akiharibu,
Wakati huo Simba tayari bingwa.
Akiharibu.
kama Simba hapa akiharibu, tatizo la Simba na Yanga wakiwa wameharibu alafu wanataka ubingwa, wewe unatafuta kushuka daraja, wanakushusha daraja.
Inawezekana karibu Simba.
Tumeiona Yanga kwa Toto.
Kwa nini wewe bwana wewe na Yanga vipi?
Anakuelewesha vitu ambavyo ni vya nani, kwamba hizi timu wewe unatafuta uokoke kushuka daraja, yeye anatafuta ubingwa, alafu mnakutana, alafu watu wanasema we Yanga na Toto ni wamoja, anakushusha daraja Yanga, alafu yeye anachukua ubingwa, umeshuka daraja.
Lazima akushushe.
Kwa hiyo Majimaji ajiokoe katika mazingira haya, au aombe kwamba Simba sasa hizi mechi wazitumie vizuri, wakicheza ile mechi ya mwisho kule iwe ni sherehe. Lakini Simba nao wanataka kumaliza ligi wakiwa hawajafungwa,
Si hata sare itakuwa imewasaidia.
inawasogeza wapi sasa?
Inawezekana ni matokeo mabaya Majimaji, akawa matokeo mabaya.
Pointi moja ni nyingi. Na nafasi ya Mbao tumezungumzia kwa muhtasari sana. Wana fainali wa kombe la Azam Sports Federation Cup msimu uliopita. Msimu uliopita Mbao pia katika ligi hali yao ilikuwa ni hivi hivi walinusurika.
Wamenusurika. Walinusurika Mbao dakika ya mwisho, mechi za mwisho kabisa.
Walinusurika.
Mbao kusema kweli mimi naona hali yao nayo bado si nzuri, kwa sababu ukiangalia Ndanda unajua haendi vibaya. Ndanda ni timu ambayo inaweza kafungwa leo kesho kashangaa imeshinda, yani haieleweki. Hata Majimaji wamekuja pia vizuri.
Aielewe.
Majimaji walimfunga JKT Ruvu pale, Ruvu 3-1, Ruvu shooting.
3-1, 3-1. Ruvu shooting.
Unaona? Kwa hiyo nayo ni timu. Kwa hiyo Mbao ipo katika hali ambayo haieleweki. Alafu Mbao kama unavyojua bado benchi la ufundi halijatulia. Ndio amekuja kocha mgeni, kuna mabadiliko yametokea pale. Kwa hiyo kusema kweli kama alivyosema Amiri hapa, ukiangalia Majimaji huwezi kumtoa Kagera, lakini lazima Mecky Maxime afanye kazi ya ziada. Lakini hizi timu hizi mimi nikiangalia Njombe kabisa ipo katika hali dhaifu bin hali. Lakini wana Ndanda anaweza akapambana na Majimaji, anaweza akaleta akashangaza, akatushangaza.
Kwa ujumla tukisema tuchague timu mbili ambazo zipo kwenye hatari zaidi, tunachagua timu gani? Tuchague timu mbili kwamba hawa,
Hiyo hapa kupiga drum lakini Zuberi ninachokiona mimi Njombe mimi namtoa kabisa, lakini mwingine nayemtoa na wasiwasi na Mbao sana.
kwamba Ndanda na Majimaji wanaweza wakabaki, Mbao ndo akashuka.
Na wakabaki katika hizo mmoja wao maji zinashuka timu tatu mbili, mbili.
Mbili, msimu huu mbili.
Mbao lazima chomoke na nani na Njombe
Hii labda Bin Zuberi sasa hii ni nafasi ya wanasiasa wanaitumia sasa. Hizi mechi za mwisho ndio ambazo utasikia wanasiasa wanaingia, wanafanya nani. Kwa hiyo ndio mazingira haya tumekuwa tukiona miaka yote.
Majimaji ndo wana siasa hizo, na kule Majimaji kuna mbunge ambaye naona tayari yupo jirani sana na hii timu, rafiki yako.
ameingia. Na ndio kwanza amechukua jimbo. Ndio maana mimi achezi, lakini ushawishi kama anavyosema Amiri, unajua ukiangalia kwa mfano
Ingawa hachezi sasa.
Mpiganaji yule yule mwanaume unamjua vizuri yule.
achezi, lakini ushawishi upo wa kuwapa morali wachezaji nini. Kwa hiyo Damas, Doctor
Ni Simba yule. Na mechi ya mwisho wanamaliza kule.
ni Simba.
Basi.
Jamani, mnaanza kutaja na majina ya watu tena hapa ya nini?
Mimi sijataja mtu.
Sasa kusema mbunge, ukisema mbunge unamaanisha nini?
Mtaletewa demand note hapa.
Sasa kusema mbunge sio mtai, Bin Zuberi bwana anamaanisha. Mbunge ni mmoja tu.
Haya bwana. Lakini ni jitihada za kuunga mkono unapokuwa na yule ni mtumishi wa wananchi, anawatumikia wananchi, na furaha ya wananchi wake ni pamoja na mpira. Kwa anachokifanya Dr.
Sana.
Damas Ndumbaro ni kitu ambacho wanapaswa kufanya na wawakilishi wengine wa wananchi katika sehemu nyingine.
Sana. Sana. Yaani ana juhudi zake zina
Hii maana yake Faustin Ndugulile na kule kwetu Kigamboni ajue kabisa Ugindoni FC ipo ligi ya mabingwa wa mikoa. Ndugulile ajue. Unajua tuna timu yetu Kigamboni iko ligi ya mabingwa wa mikoa, nataka tuipeleke ligi kuu.
Ligi kuu.
Kwa msimu ujao mtakuwa mna ule kule ambako sijui yule mwenyekiti gani ataka anunue eneo sijui ajenge uwanja, tuna wenyewe tunajenga complex yetu kule.
Apambane. Unaona Umi naye kapambana na Tanga.
Coastal imepanda mwakani tuna
Naam, tukitoka hapo sasa tuende kwenye mabingwa wa nchi Dar es Salaam Young Africans. Tulikuwa na Edibilly anapenda sana Yanga bwana. Edibilly anakuambia hii Yanga hii ndio anaongea kwa sikitiko. Anajua kabisa mle mambo hamna, lakini hata sisi tulikuwa hivyo hivyo. Sasa mimi sikatai, sipingani na Edibilly, lakini sasa nikiangalia kweli Yanga mwaka 93 ilikuwa ina hali ngumu. Yanga mwaka 99 ilikuwa ina hali ngumu. Sawa? Lakini watu walikuwepo. Tofauti na Yanga hii. Yaani kipindi kile unaona Yanga wanawaya, lakini kuna Edibilly Lunyamila, kuna Ahmed Hussein, Ile 98 nazungumzia, kuna Idi Moshi 98 hiyo naizungumzia Kuna Sekilojo Chambua, kuna yule Banza Shikala, kuna Abdalla Msheli, John Jacob Mwasasu alikuwepo, Salvatore Edward alikuwepo, Akida Makunda, ile Fonsi ya Mlima, Sanif Lazaro alikuwepo, Kenneth Pius Mkapa, Ifema Makoe aliingia 99.
Banza. Banza Shikala alikuwepo. Abdalla. Makoe. 99.
Umeona?
Wakaongezwa wengine waliotoka Simba kuja
Ya, aliongeza nani?
Na wakaongeza Alphonse Modest, Monja Liseki,
Modesi,
Monja.
umeona bwana, pamoja na Shaban Ramadhani.
Shaban Ramadhani.
Yaani timu ilikuwa namna gani, lakini watu walikuwepo, umeona?
Chini ya usimamizi wa Tito Maluvanda marehemu.
Aya, ukija kwenye ile timu ya mwaka 93 walikuwa na hali ngumu ndio, lakini watu walikuwepo.
93.
Kwa kuna Saidi Mohamed Hussein nimemtaja katika 98 alikuwepo pia naye.
Kuna Kizota.
Saidi marehemu Saidi Bamba
Wile Mtendawema,
Na.
Kizota alikuwepo, si ndio? Mohamed Hussein alikuwepo,
Tenda Wile.
Wile Mtendawema, Isa Athmani,
marehemu Mr. Tobias Gaga, William Tendawema, Steven Musa, Athmani Abdalla China pia alikuwepo kwenye timu.
Isa Athmani, hapana, Isa Athmani
Alikuwa ameshaondoka.
Akwepo.
Isa Athmani alikuwepo, Isa Athmani alikuwepo.
alikuwepo, Isa Athmani.
Umeona bwana, afu kuna William Tendamema, kwa kuna William Martin Gari Kubwa, kwa kuna mwanamtu wa Kiweru.
Wile Mtendawema,
Umeona bwana, kulikuwa kuna Kenneth Pius mwenyewe Mkapa.
Steve marehemu Rifati,
Pius, Kenneth.
Umeona marehemu Rifati, Steven Nemes na hata marehemu Sau Kambi alikuwepo ndio.
na Nemes,
Marehemu Sau Kambi alikuwepo, alikuwa makipa watatu.
Nemes alikuwa.
Sau ndo alikuwa Yangawani miaka 80 mwishoni mpaka 90 mwanzo, mpaka mwaka 90, 90 91 alikuwa Sau. No, Sau mwisho mwaka 90.
93 hakuwepo.
90 ndo au Sau kamaliza kama Yangawani akaja kaondoa na Nemes.
93 alikuwa Nemes nafikiri na Joshua Kilale.
Alikuwa akawa kipa watatu.
Nafikiri mwingine alikuwa Joshua Kilale.
Wapi?
Ile 93
Asio.
Marehemu Said alikuwa kipa wa kwanza alikuwa Steven. Kipa wa pili marehemu Rifat Saidi.
Rifat.
Rifat, yes.
Kipa wa tatu marehemu Sau Saidi.
Sawa.
Yaani watu walikuwepo. Sasa timu hii hapa, yani watu hakuna.
Si kwamba watu hamna Bin Zuberi, lakini mimi unaposema watu hamna, yani nashindwa, napata shida kidogo.
Yaani watu hamna kwenye nini?
Unaposema watu hamna kivipi yani?
Sio dakika 90 upige hata kona.
Kwa sababu 11 tunapata list ya watu 11 ya Yanga. Yaani mimi naweza nikakupangia hata ya leo inayocheza tunapata timu.
Kwa hiyo unapoambiwa watu hakuna unafikiri vipi?
Siku ndo maana nashinda kuuliza. Yaani sijaelewa sentence yako watu hakuna.
Amiri, hebu msaidie.
Hapana. Wewe mimi naona unalazimisha kwamba kusema
Sielewi.
Kwani Amiri wewe Yanga
bana
Watu hamna.
unaionaje?
iko vizuri. Na hata jana wachezaji kule wamezungumza.
Yaani iko vizuri.
Unajua watu pengine wakati mwingine mazingira ni mazoea kwamba bana labda awepo Papishi Shimbi, awepo Ajibu, awepo Chirwa. Ipo hivyo duniani kwamba kuna wachezaji wale muhimu kwenye timu. Lakini hapo pia mazingira fulani hao waliokuwepo wanaweza wakafanya maajabu.
Lakini Amiri, unapokuwa timu inaundwa na wale ambao wanasemaga watu wanawaambiaga toa huyo, sasa unategemea nini?
Unajua
Kama nani ambao anaambiwa toa huyo?
Si yule wa mwisho ambaye aliingia juzi ile mechi mna si aliingia watu wakasema huyu kaingia kufanya nini?
Hapana, hapana. Yule ambaye kashawahi kuwapa raha Yanga, kama unakumbuka kuna mechi kashawahi kuwapa furaha Yanga, huyo unayemsema wewe.
Mechi na Reha. Mechi na Reha ya Temeke daraja la
Sio Reha
lakini
4.
Temeke wapi?
unajua Bin Zuberi unaposema timu, unajua kuna watu hapa 99, 98 hawakuwepo.
Ndio.
Unapozungumza kikosi kile cha kina Lunya, Salva, unakumbuka kilichotokea Morocco? Ni Morocco ilikuwa. Na ilikuwa ni sasa tuseme hivyo kwa sababu watu walikuwepo, lakini
Ilikuwa ni Morocco. Ile kila mtu anajua. Ile timu tena hata angekuwepo Edibilly, ile Yanga wenyewe walibugi step, walichelewa. Yaani is almost walifika na mchovu wao wakaingia uwanjani.
sawa.
Na ndio maana mechi iliyofuata walitoka kucheza na ASEC ambao walikuwa the best team kwenye group yao.
Naam.
Walifungwa 2-1 kwa taabu tena wakiwa pungufu.
Moja.
Kutoka pale Yanga walichelewa ndege sijui kutoka hivyo kwa sababu waliunga juu kwa juu mechi za away mbili. Kuna kitu kitokea, nakumbuka Yanga sijui walichelewa ndege, yani ikabidi katika situation Yanga wanafika airport wanakwenda uwanjani moja kwa moja, kitu kama hicho. Ile kila mtu watu walifika hawajafunguka na mapema tu, Arabu wakawanyosha. Kipindi cha pili Yanga wakarecover, mambo yakaenda sawa sawa.
Sawa. Lakini sawa, lakini kwa matokeo lazima tutaweka pale kwamba kwenye records Yanga ilifunga goli 6 kwenye records, kwenye kumbukumbu.
Kwa hiyo mimi sitaki kuitolea kama mfano. Na ile watu walikuwepo. Haina shida hiyo. Hata Real Madrid ishafungwa na Barcelona 6.
Lakini point yangu ni kwamba kwenye point yangu unapocheza na timu ambayo watu wengi
Kwanza hii kubali El Clasico leo hata Real ashakunywa 6 za.
Sawa.
Kwani 6 nini? Hivi nyinyi 6 mnaonaga nini?
Ngoja turudi kwa
Swali kwanza, huwa mnaona 6 ni nini?
6 ni goli, ni nyingi tu, goli nyingi tu.
Watu washafungwa mpaka 8.
Unaona ni goli nyingi.
Kwa hiyo haina
Lakini point yangu ni kwamba unapocheza na timu ambayo wachezaji wake hawaaminiki, yani hawaaminiki kama unavyosema, inaonekana hapa ni kwamba sio kwamba hawapo, lakini hawaaminiki.
Kishafunga 1 na 2 huko bwana.
Sentensi nzuri ni kwamba hatuwaamini.
hawaaminiki.
Lakini ukumbuka Yusuf Mhilu anatafuta chance ya kutoka. Jana Msuva amewatembelea, si ndio?
Huyu ameshindwa kusababisha hata kona moja kule kwenye Frank Jumapili tu ndio mnasema mtu akumtegemea.
Ngoja pale. Mpira wa Simba na Yanga na mpira wa Yanga na USM Alger ni vitu viwili tofauti. Umeona?
Mimi swali langu ni vipi bwana Amiri, ni hivi.
Naam.
Kuna mechi ni kipimo kwa timu.
Naam.
Mechi zenye ushindani mkubwa. Sawa eh? Kuelekea mashindano haya ya kombe la shirikisho, mimi nilifurahi sana mechi ya Simba na Yanga nikiwa kipimo kwao Yanga wakiwa wanacheza nyumbani wanaweza kufanya nini.
Sasa huyo unayemsema wewe unayemtegemea alishindwa hata kumgongesha mpira mara moja mtu apate tu kona moja ndani ya dakika 90. Ndio unasema aende akasimame na timu ambayo ina wachezaji professional wenye
Bin Zuberi, mechi ya Simba na Yanga hapa Lunya tutakuja kuzungumza naye baadaye, lakini mechi ya Simba na Yanga na mechi hizi za kimataifa ni vitu viwili tofauti. Mechi ya Simba na Yanga ina vitu vingi sana.
Vingi.
Yaani hata mchezaji, mimi sijacheza hizi mechi, lakini sisi ni mashabiki tunaangalia, waandishi tunaangalia, lakini Lunya atatuambia baadaye hizi mechi zinakuwa ni tofauti.
Labda kukatisha, Lunya amesema hapa kwamba mwanzo wakati Simba wanamsajili kutoka Yanga aliwaambia kwamba hamtaniamini. Mojawapo ni hiyo kwamba kwenye mechi za Simba na Yanga hii yani zinakuwa na vitu vingi yani.
Vitu vingi, pressure, shinikizo kwa wachezaji. Mimi naamini wachezaji wetu wanaweza kuperform vizuri tu.
Okay, mimi naomba nikuulize kitu kimoja bwana Nabii. Katika mchezo wa leo wa USM Alger na Yanga, nini matarajio yako?
Kwanza kwenye science ya maandalizi ya mpira yapo chini kwa Yanga. Hilo tukubali, kwa mazingira ambayo yametokea kuanzia safari yao ilivyokumbwa na migogoro na nini na nini. Kwa maana hiyo kwenye kimaandalizi yani mazingira yani hayo ya sayansi yani ya mpira wako chini, lakini bado kuna kitu kinaitwa ari, hamasa. Inategemea Yanga wamehamasishwa vipi, wako katika mazingira ya namna gani. Mimi bado naamini kwamba timu ile ile ambayo imeenda kule watu wanaiona kama ni ya sio tishio, haina wachezaji wenye majina makubwa, inaweza ikatufanyia kitu pengine tusichokitarajia. Kwa hiyo tuiamini na Bin Zuberi tuwaombee wakati mwingine kwenye vitu hivi pia vipo.
Kweli hata mimi pia sitarajii kama Yanga itafungwa goli nyingi. Kwa wanaweza kufanya kitu tusichokitarajia.
Lakini
Anwar Mkama, kuwepo kwa madai kwamba wachezaji hawajalipwa kwa miezi mitatu huku nako kuelekea mechi hii, unadhani hakutaiathiri timu?
Wenyewe Yanga wanasema hakuna shida ya pesa. Yaani sio kwamba kuna wana shida ya pesa, lakini sio kwamba kiasi kikubwa kama kinavyozushwa, lakini kuiathiri timu kwa namna moja au nyingine kinaweza kuathiri, japo ni kwamba endapo kama alivyosema Amiri, kuna swala la uhamasishaji. Kama wamejengewa vizuri uhamasishaji, lakini wamepewa moyo, naamini sidhani kama litawaathiri sana, kwa sababu tunaambiwa kwamba wameahidiwa kwamba wakirejea tu mambo yao yatakwenda vizuri. Siamini kama wanaweza morali ukashuka kiasi hicho. Ila issue ni kwamba wanatakiwa wapambanie nembo hii ya Yanga ambayo inaonekana, wapambanie bendera ya Tanzania, kitu ndio cha muhimu. Kwa hiyo kama wamempata mhamasishaji mzuri, na tunafahamu kazi nzuri alikuwa anafanya sana Lwandamina, naamini bado ana ile ari, Msajigo bado ana ile ari ya kuwafundisha. Amepita katika Yanga katika mazingira magumu sana, licha ya kwamba Yanga anatakiwa ajifunze. Kwa mfano amezungumza hapa Edi kwamba 93 hali ilikuwa ngumu, 98 hali ilikuwa ngumu. Hawa watu kama hawa kina Edi ndo watu ambao kina Salva ndo watu ambao kwa kwenda pale kwa washauri wachezaji katika mazingira magumu kama haya, mtakuwa mfanye nini? Sisi tulishia kupanda meli, tumeenda kucheza friend mechi ndondo ili kupata pesa ili tuweze kwenda Uganda.
Bwana.
Kwa hiyo lazima watu kama watumike kuwajenga wachezaji wa wachipukizi, kina Maadhi, kina Mwilu, kwa namna moja au nyingine, kina Saidi
Sawa. Amiri, kukosekana kwa Yondani, Shishimbi, Ajibu, Chirwa katika mechi hii ambao wamekuwa wachezaji sehemu ya kikosi cha kwanza cha timu, na yenyewe pia vipi?
kuna athari kwa kiasi fulani kwenye kikosi, kwa sababu hasa katika safu ya ushambuliaji mimi ndio naiona zaidi, kwa maana leo ina maana kuna watu watamtegemea Yohana badala ya Chirwa. Kwa hiyo sijui mwalimu atafanyaje, kwa sababu naamini amekaa nao wachezaji kambini kwa muda mrefu, atajua jinsi ya kupanga timu, lakini itakuwa na athari kwa kiasi fulani.
Unajua hawa USM Alger wana tabia mbaya, eh?
Naam, ipi wana tabia mbaya
Hawa Alger waliipiga goli 4 timu ya Aduana Stars ya Ghana kule kule mnapokeza nyinyi leo.
timu ya Ghana, lakini hii ni Yanga ya Tanzania.
Tanzania. Nigeria hawana rekodi nzuri na timu za Tanzania, tunafahamu. Kidogo tumewapa El Setif ya Algeria.
Algeria wana?
Hawana rekodi, si kwamba wana timu ambayo si timu ambazo zinakandamiza ni Morocco.
Algeria nini?
Yaani hawana rekodi nzuri sana ya kufunga goli nyingi.
Unakumbuka Yanga na MC Alger mlinyooka ngapi kule?
4, sawa.
Ukiacha timu ya taifa,
Na timu yenu ya taifa,
Toa timu ya taifa. Tumeshatoa tahadhari, acha timu ya taifa, acha toa
Kwa ufuta kauli yako.
mimi naamini ile ya timu ya taifa ambayo ilikuwa chini ya katibu wetu sasa hivi, katibu wa Yanga.
timu ya taifa.
Basi mimi naamini pengine kuna changamoto kubwa, yaani akishasoma mazingira anajua.
Na golini pia kwa golikipa yenu pia Batezi. Haya, tutoke huko twende kwenye El Clasico leo kwa muktasari tu, tuna dakika Tatu, El Clasico leo.
Naam. El Clasico, naam, tunafahamu
Azam wameandaa kitu, mnajua eh? Unajua?
Naam.
Hebu na ambaye anajua nieleze.
na tutakuwepo pale. Tutakuwepo.
Kuna wameandaa nini Azam?
Umeitaja mapema hiyo shughuli pevu itakuwepo hapo kwamba wasanii panaitwa mashindano.
Hadi wasanii watakuwepo wakubwa.
JB yuko upande wa Barcelona, FA yuko upande wa Real Madrid.
Real Madrid.
Leo sisi show Azam TV itaonyesha live King Solomon kuanzia saa 10. King Solomon Hall, kiingilio bure. Watu wakusanyike pale, kutakuwa kuna build up, wachambuzi wetu pale wapo, umenielewa bwana, tuna vijana sisi mashallah, kiongozi kina Hashim Ibwe pale, umeona bwana, mashallah, atakuwepo kina Ali Mayai, umeona bwana, na wachambuzi wengine kina James, kina Walter wanakuwa live pale na mashabiki.
Mguu wako tu.
Alikadhalika kutakuwa na stand up comedy, nyama choma itakuwepo, PlayStation hizi nini na nini kuelekea El Clasico. El Clasico yenyewe inapigwa leo Camp Nou. Barcelona, Real Madrid wamekosa mataji yote pale Hispania msimu huu. Kitu kimoja tu ambacho wanaweza kufanya ni kushinda El Clasico.
Mimi naona Madrid wana kazi kubwa sana kwa sababu wanaenda katika mazingira ambayo Barca wanataka wachukue ubingwa vizuri, wasifungwe, hilo la kwanza.
Unasema
Andres Iniesta fundi anaagwa hii leo katika mechi. Kwa hiyo lazima hawataki wawezi kumwangusha fundi wao, wanamuaga leo akafungwa na Real Madrid.
Camp Nou
Camp Nou, kitu ambacho sisi dhani kama ni rahisi. Japo hizi timu unajua hazinaga home and away. Jua kwamba hizo lolote linaweza likatokea.
inatokea sana hawa Barcelona kushinda kule Bernabeu, lakini ni nadra Real Madrid kushinda Camp Nou.
Mtu akafungwa nyumbani. Madrid kumfunga pale Camp Nou, inakubaliana na wewe, lakini bado pia kuna wakati mwingine hazina sana home and away. Lakini mimi naona leo Barcelona ana nafasi kubwa sana kushinda.
Katika labda niweke sasa, katika mechi tatu zilizopita kwenye hiyo Camp Nou, Real Madrid ameshinda 2.
Ndio
Alafu Barcelona ameshinda mechi moja katika mechi tatu zilizopita.
Zidane huyo,
Hizo zilizopita, lakini pengine kuna kitu cha ziada ambacho kina nani katika mechi 4 zilizopita za hawa mabwana, Messi hajafunga bao.
Hata goli.
Hajafunga bao. Lakini kuna kitu kingine saizi ambacho pengine kwenye mechi ya leo kinaweza kikawa kina kwa ajili ya hawa Barcelona tayari washatangazwa mabingwa. Lakini wamekataa kwenye lile gwaride la heshima la kwamba wao ndio watumike kama kuwapa mashujaa mabingwa wapya.
Sifa kuaga, kuwapongeza.
Unajua ule utaratibu wa kuwapongeza wamekataa hiyo. Kwa hiyo utaona jinsi gani mechi hiyo ilivyokuwa na hamasa au ilivyokuwa na yani na ushindani wa hali ya juu.
kama namuona Sergio Ramos
Lakini katika mechi yao ya leo Real Madrid wana kitu wanakitafuta, kwa maana katika mechi hizi za El Clasico wamefunga magoli 399. Kwa hiyo leo wanataka kuweka rekodi fulani, ukipata goli moja kwenye El Clasico itakuwa goli la 400. Kwa hiyo pengine kunaweza kuwa kuna vitu kama hivyo ambavyo kuna wanaweza wakaweka rekodi hiyo.
kwamba Ronaldo ndo ataweka hiyo rekodi. Kwa muktasari sana, rafiki yako
Lakini labda nimalizie nani, Barcelona pengine watataka kushinda ili waweke warudie rekodi yao ya kushinda mechi mbili katika msimu mmoja. Mara ya mwisho walifanya 2013-14 wakati wako chini ya Tata Martino.
dhidi ya
Kwa hiyo pengine nao hiyo inaweza ikaleta hamasa fulani kwenye mechi ya leo.
sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana Bwana Amiri Mhando, umetupa data muhimu sana za kuelekea El Clasico la leo, mechi ambayo itaonyeshwa live na Azam Sports HD kuanzia saa 3:45 usiku kwa wale ambao hawataweza kwenda King Solomon. Hii moja, nadhani muda umetupa mkono, hatutaweza kuzungumzia. Nilipenda sana kwa bwana, vipi hai vipi, ala siache tu ngumi eh?
Kila Kristo ameshaacha.
Haya. Naitwa Mahmoud Zuberi almaarufu Bin Zuberi, nilikuwa nawe katika mwendo wa dakika 90 nilizozigawa mara mbili za Sports AM. Awamu ya kwanza nilikuwa na Edibilly Jonas Lunyamila na awamu ya pili nilikuwa na wachambuzi wangu Amiri Mhando na Anwar Mkama. Hadi kufikia hapo mimi nikuage sasa, nikwambie kwamba mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine hapa Azam Sports 2.